Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo nataka kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumshusha kichambo mama yake na Diamond Platnumz. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi kuweka wazi ukaribu wake yeye na mwanadada Aaliyah, ambapo ilionekana kwamba tokea Aaliyah bana arudi Wasafi, mama yake na Diamond kama vile amekuwa akiwa na furaha sana, na hata interview ambayo alifanya siku ya juzi ilionekana kwamba kama vile alisifia huu uamuzi wa Diamond Platnumz kumrudisha mwanadada Aaliyah. Ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya kupendezwa na kile ambacho alikifanya bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya mama yake na Diamond bana kutengeneza mazingira ya kumsifia mwanae Diamond kumrudisha mwanadada Aaliyah hapo Wasafi kuwa miongoni mwa watangazaji, baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba mama yake na Diamond bana yupo katika vita ya kumvunjisha mahusiano ya Diamond bana na mwanadada Zuchu, kwa kwamba mama yake na Diamond inaonekana kwamba kama vile hapendi hivi kuona Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na ni swala ambalo kila mtu amekuwa akilielewa kwa sababu amekuwa kwenye interview mbalimbali, amekuwa akitengeneza mazingira ya kukanusha ukaribu wa bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kusema kwamba ana mahusiano. Alisha kuzungumza kusema kwamba hakuna mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho yeye anafahamu ni kwamba Diamond na Zuchu bana ni mtu na bosi wake, na ni ngumu sana bosi kutoka na mfanyikazi wake. Sasa maneno haya ambayo alikuwa akizungumza, baadhi ya mashabiki walimrushia maneno sana mamake na Diamond, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimpangia mwana Diamond wanawake wa kuoa, na kuonekana kwamba kama vile amekuwa akitaka Diamond aoe wanawake wenye pesa, kuonekana kwamba Zuchu kama vile amekuwa akimnyonya tu Diamond Platnumz kwa maana kwamba ni maskini. Sasa baada ya kauli hii bana alizungumza mamake na Diamond, baadhi ya mashabiki ilionekana kwamba kama vile sio vizuri hivi Diamond Platnumz kupangiwa wanawake wa kuoa na mama yake na Diamond. Lakini baadhi ya mashabiki pia walizungumza kusema kwamba kwa nini mama yake na Diamond amekuwa akimwonea wivu mwanadada Zuchu kuwa na Diamond, au yeye mama yake na Diamond amekuwa akimtaka mwanae Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana, kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya hili ambalo linaendelea. Sasa baada ya siku ya juzi bwana kusambaa kwa taarifa ya mwanadada Aaliyah kurejeshwa Wasafi, tuliona mama yake na Diamond alitengeneza mazingira ya kupongeza huo uamuzi wa Diamond kumrudisha mwanadada Aaliyah hapo, kwa maana kwamba alihisi kwamba kuna swala zima la mahusiano litarejea baina ya Diamond na mwanadada Aaliyah bana, kama nilivyokuambia hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media. Sasa baada ya yote bana, tuliona siku ya jana mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story inaonekana kwamba kama vile aliweka wazi ukaribu wake yeye na mwanadada Aaliyah. Hii ni kutengeneza mazingira kama vile kumkomoa mama yake na Diamond ambaye anahisi kwamba labda kurejea kwa mwanadada Aaliyah pale Wasafi, labda mwanadada Zuchu atakomoka, kwa maana kwamba Aaliyah anaweza kurudiana na Diamond na Diamond akamwacha mwanadada Zuchu. Kitu ambacho alizungumza mwanadada Zuchu ni kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii kuonekana kwamba sijui mimi na Aaliyah tuna ugomvi, lakini ukweli ni kwamba sijawahi kuwa na ugomvi na Aaliyah, na Aaliyah ni miongoni mwa wanawake ambao nimekuwa nikiwafuatilia kwa muda mrefu sana, na kiukweli ni miongoni mwa watangazaji wa kike bora hapa nchini Tanzania na anastahili pongezi. Sasa sidhani hawa ambao wamekuwa wakizungumza kututengenezea mazingira ya bifu mimi na Aaliyah, ukweli ni kwamba Aaliyah hakuwahi kutoka kimahusiano na Diamond, na ukweli ni kwamba wanawake ambao nimemkutana nao Diamond, tukimtoa mwanadada Aaliyah, ni mwanadada Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, the Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu na Hamisa Mobetto. Hawa ni wanawake ambao nimemkutana nao bwana mkubwa Diamond, lakini kwa Aaliyah bwana kiukweli sijawahi kusikia akitoa kimahusiano na Diamond. Kwa hiyo mmekuwa tu mkizungumza kwa mtandao wa kijamii na kiukweli nimezoea hizo kauli zenu ambazo mmekuwa mkizungumza. Na kuhusiana na mzazi kumpangia mtoto wake mwanamke wa kuoa ni swala ambalo sidhani kama ni zuri, kwa sababu mzazi anatakiwa tu usikilize kile ambacho anakizungumza mwanao na umshauri tu, wala sio kumpangia nini ambacho mwanao amekuwa akikitaka. Sasa swala zima la mahusiano bwana ni swala nyeti sana, kwa hiyo huwezi ukatengeneza mazingira ya kuwaachanisha watu ambao wamependana. Mimi na Diamond tutaendelea kupendana siku zote na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutuatanisha mimi na Diamond. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile alimjibu hivi mamake na Diamond baada ya kuonekana kwamba kama vile amependezwa kwa mwanadada Aaliyah kurudi Wasafi, huenda wakarudiana na bwana mkubwa Diamond. Lakini mwanadada Zuchu kama vile alicrush hivi kuonekana kwamba Aaliyah hakuwahi kutoka kimahusiano na Diamond na kusema kwamba aliyataja listi ya wanawake ambao aliwakutana nao kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na ikiwemo kwa mwanadada Aaliyah, na wala Diamond hakuwahi kumwambia kwamba Aaliyah alishawahi kutoka naye kimahusiano. Kwa hiyo mamake na Diamond ni kama vile kielele chake cha kutengeneza mazingira ya kutaka kuachanisha Diamond na mwanadada Zuchu, na ni kitu ambacho Zuchu alishakizungumza kusema kwamba hakitaweza kutokea, kwa maana kwamba wataendelea kupendana siku zote yeye na Diamond na hakuna mtu ambaye anaweza akawatenganisha yeye na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana, japokuwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimrushia maneno mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile amekuwa akijing'ang'aniza hivi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, licha kuwa anafahamu familia, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa Kama vile aoneshe ushirikiano kwa mwanadada Zuchu bwana. Sasa baada ya yote bwana, tunaona siku ya leo bwana kupitia ukurasa rasmi wa mama yake na Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, inaonekana kwamba kama vile aliachia kichambo hivi kwa mama yake na Diamond Platnumz kusema kwamba kumekuwa kuna mama ambao kama vile hawajielewi, kwa nini unakuwa ukimpangia mwanao aina ya wanawake ambao anatakiwa kuwa nao, au unataka kutoka kimahusiano na mtoto wako? Tunashangaa kwa sababu ni swala la kushangaza sana mama kumpangia mtoto wake wanawake kuoa. Kama watu wamependana bwana, waache wapendane, huwezi kuwaachanisha hata iweje. Na kukuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii kuonekana kwamba sijui umekuwa ukifurahishwa na hali ya kurejea Wasafi. Ukweli ni kwamba hata kama Aaliyah atarejea Wasafi, kama Diamond Platnumz hana ile nia ya kutoka na Aaliyah, ataendelea kuwa tu mtangazaji wa kawaida na Zuchu mwanangu ataendelea kuwa pamoja na Diamond siku zote. Kwa hiyo ni heri tu ukasimama kile ambacho umekuwa ukikitengeneza kila siku zima la kuachanisha watoto, kwa sababu watoto wamependana, waache. Endapo kama itafikia hatua kwamba wao wenyewe wataona kwamba muda sio wa kuoana umefika, basi watafunga ndoa, lakini sio kwa kuwaforce. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama vile kutoa diss kwa mama yake na Diamond, kwa maana kwamba amekuwa akitengeneza mazingira ya kupinga sana mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu na kutengeneza mazingira ya kutaka kuachanisha bwana kwa Diamond na mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kimeendelea baada ya kurejea kwa mwanadada Aaliyah hapo Wasafi. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, mama yake na Zuchu, baadhi ya mashabiki wamemrushia maneno mengi sana mama yake na Zuchu, kuonekana kwamba yeye na mtoto wake wamekuwa kijikomba komba kwa Diamond, kwa maana kwamba hivi sasa wamekuwa na maisha magumu. Kwa hiyo uwepo wa Diamond Platnumz kwa mwanae Zuchu inaonekana kwamba kama vile kuna faida ambayo amekuwa akiipata, ndio maana mama yake na Zuchu amekuwa kila siku akizungumza juu ya bwana kubwa Diamond Platnumz, kimzungumzia mama yake na Diamond kama vile kutengeneza mazingira ya nyamaze, kwa sababu kuna kitu ambacho huenda ikawa labda amemfanyia Diamond, ndio maana Diamond kila mama yake na Zuchu atakapozungumza kumhusiana na mama yake na Diamond, I mean, amekuwa akikaa kimya Diamond bila kuzungumza lolote. Ni kitu ambacho kama vile sio kizuri hivi kwa upande wa Diamond. Unaona mama yako anazungumza vibaya kwa mtoto jamii, lakini umekuwa ukikaa kimya bwana. Ni swala ambalo kiukweli bado linaendelea kuwa gumzo kwa mtoto jamii. Baadhi ya mashabiki wamemrushia maneno mama yake na Zuchu baada ya kuzungumza kauli kama hii, kumzungumzia vibaya mama yake na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba kuonekana kwamba anataka kuvunja mahusiano ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond. Nadhani kwamba mama yake na Diamond hiki ambacho anakifanya kina usahihi kwa upande wake, na nadhani kwamba kuna uwezekano wa mama yake na Diamond akavunja mahusiano na bwana dada Zuchu na bwana mkubwa Diamond. Hebu drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Zuchu ataachana na Diamond na mama yake na Diamond atafurahia sana, kwa sababu anatengeneza mazingira ya kutomtaka mwanadada Zuchu kuwa karibu na mwana Diamond bwana, badala yake anataka mwana Diamond atoke na mwanadada Aaliyah wapo Wasafi. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali. Kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata free habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.